Nilikwambia nini wewe? Una haya mchana kweupe, bado unaendelea na kazi yako eh?
Punguza kielele. Una kazi zako na kazi zangu. Una mambo yako na mambo yangu. Tusifuatiliane basi.
Ushakuwa kibri wewe. Uchawi tu mpaka uolewe na vibuyu.
Samahani udugu wangu. Limenitoka tu.
Kipara, naona jikuta gaidi na unakaidi amri zangu. Nimeshatuma vijana wangu zaidi ya watatu waje kukupa onyo, lakini naona bado uachi na unazidi kuendeleza mapambano yako. Sasa nimeona nije mwenyewe ili nikueleweshe kwa mfano na matendo pia.
Mimi nikupashe na nikupashue. Bigi Misondo. Huu ni mziki mwingine. Alafu swala la kutuma vijana wako ni swala la uoga. Ni vizuri zaidi leo tumekutana titi for tati. Na nikwambie kwamba kipindi cha movie za zamani unanikumbusha kuna bibi mmoja alikuwa anaitwa Bibi Mwenda. Yule bibi alikuwa ni mkuu wa wachawi. Ndo alikuwa na mikwala kama hiyo ya kwako.
Kuna nifanisha mimi na Bi Mwenda.
Sio Bibi Mwenda tu. Tunapoelekea nitakuta hata Khadija Kopa. Alafu naomba nikuulize. Hao mabatiki huwa naona wanavaa sana wa Nigeria. Vipi na wewe ni Mnigeria? Usije ukaniambia unaenda katika birthday ya Wizkid.
Unajikuta unayaweza?
Sio kidogo, nayaweza tena sana.
Okay, basi ngoja tufanye.
Okay. Vipi? Ulihisi kuna sponsor anakuita? Ni mimi Kipala Wanaman au Kipala Jaiva. Awe. Huo uchawi wako wa kitoto kacheze na watoto wenzio. Amkam.
Unajikuta mjanja? Haijaisha mpaka aishe. Tutaonana.
Mimi nikwambie tu, imeisha mpaka ishe. Hatutaonana tena. Ni vizuri na batiki lako ungeenda katika matarumbeta. Mashoga zako anakusubiri mkasasambue.
Hivi Kipara ananichukuliaje? Naye anajikuta nani kwanza? Kaja juzi anaanza kutupangia masharti sasa. Itanijia mimi kwa njia ya ndoto. Afu ananipa kazi yeye kama nani katika hichi kijiji? Hivi hajui mimi ndo guji wa wachawi katika hii himaya na hichi kijiji kwa ujumla? Okay, poa. Anamtaka binti Kigori, msukule wa kijiji cha pili. Na hiyo kazi kawapa Nyani Ngwengwe na sisi. Okay, sina jinsi, maana ndo nishaamua kumsaidia kijana Ukindo. Sina budi kuifanya kazi yake. Hem, ngoja tuone kitakachokuwa.
Nyani Ngwengwe, mganga mwenye mapozi 32. Nadhani leo utashangazwa sana na ujio wako. Ila nimekuja hapa kukupasha na kukupashua. Mimi nimekuja kukwambia kuwa nilikuwa sina shida na Ukindo. Ila kwa sasa hivi Ukindo yupo katika milki yangu. Na naweza nikawapatia Ukindo ila kwa sharti moja. Kuna binti mmoja namuhitaji. Yupo kijiji cha jirani. Kuna wachawi wamemweka msukule. Huyo binti ni kigori, nzuri. Na kwa ndoto zangu nilikuwa natamani aje kuwa mke wangu. Kwa hiyo ukinisaidia kumpata huyo binti, basi na mimi nitakupa Ukindo.
Kipala Wanaman. Saundi zote, mikwala yote Shida yako ndogo hiyo kama kachole ya Ilala. Sio kijiji cha pili tu, hata angekuwa kijiji cha tatu, ni kwangu mchezo mdogo sana. Naweza nikakuletea kigoli mpaka chumbani kwako.
Unajua una mashauzi sana eh? Mfano Diamond kama anakuona anaweza akakuchukua ukaenda kwenye mashamshamu ukaziba pengo la Dida wa Mchops.
Sio Diamond tu, nishakuwa shekisheki wale miongala. Tushaenda Burundi kucheza bwimbwi, tushaenda Somalia kucheza bolingo. Sasa nikuhakikishie, huo kwangu mchezo mdogo sana. Mimi ndio Nyani Ngwengwe, Kulumani Buffett, wa last man together from Ikolongaza Chones. Mganga wa kwanza kwa na mapoza 32. Niachie mimi, nitakupa majibu yako. Je, hiyo shida yako unataka kwa lini?
Nikwambie tu ili jambo sio ukajua nimekupa wewe peke yako. Pia Bigi Misondo nimempa huu mtihani. Kwa hiyo hilo swala la lini niwaachie nyinyi. Kwa hiyo kazi kwenu kwenye kupambana wewe na Bigi Misondo kulitimiza hilo. Ila atakayekuwa wa kwanza kumleta huyo binti Kigoli ndo atakuwa wa kwanza kumpata Ukindo.
Kipara wana man. Lini umeona kwenye riadha wakuweka watu wanene mbele? Lazima atakuwa nyuma. Sasa huo kwangu mchezo mdogo sana. By tomorrow, by afternoon you AMPM takuletea mtu wako.
Yeah.
Okay. You are just me. You are together to guest. Is it okay? Right. Together you remove.
Okay, I'm new to you.
Nimewaita kwenye kikao hichi kifupi kulingana na issue inayotukabili mbele yetu. Nadhani wote mnamfahamu Kipara. Kipara ameingia katikati ya jukumu letu. Amefanikiwa kumteka Ukindo na kumuendesha anavyotaka yeye. Jana usiku amenijia kwa mfumo wa ndoto na kuniambia ya kwamba anamhitaji binti Kigori ambaye ni Msukule anayetoka kijiji cha pili. Hiyo kazi hajatupa sisi peke yetu, kawapatia na Nyani Ngwengwe pamoja na mwenzake mganga Mapiano. Na kundi ambalo litakuwa wa kwanza kumpata huyo binti ndio litakabidhiwa Ukindo na kumuendesha anavyotaka mwenyewe. Sasa basi, nachoomba kutoka kwenu ni jitihada, nguvu, kasi na spidi katika kulifanikisha hili. Sitohitaji uzembe wowote ule utakaoendelea kati yenu. Si mnanielewa? Sitohitaji upumbavu wowote na ujuaji wowote ile. Napotoa amri ifanyike, napotoa mamlaka yafanyike. Hakuna haja kubishana na mahakama. Nadhani tumeelewana. Na misheni yetu itaanza leo usiku.
Sawa mkuu.
Si mnanielewa? Hii kazi nakuachia Rozi. Nadhani unanielewa. Rozi utatangulia kujua mazingira ya huyo binti anapopatikana. Chiku.
Ndiyo mkuu.
Baada ya Rozi kurudi, wewe itabidi ufuatilie kila hatua anayoipiga huyo dada. Alafu Bibi Msera, kazi yako ni kumchukua na kumleta hapa.
Sawa.
Kazi yangu mimi ni kumfuata Kipara na kumkabidhi huyo binti. Nadhani tumeelewana.
Sawa.
It's over.
Tumepiga changa la macho. Nyani Ngwengwe yule aliyemleta sio msukule wa kike.
Oh my. Hivi Nyani Ngwengwe anatuchukuliaje sisi? Yaani hiki anachokifanya ni nini sasa? Why? Anatakiwa alipe kwenye hili. Mimi naona tujiandae tukamwoshe.
Anatakiwa kuilipa hiyo. Na tukimkamata tumwadhibu sana.
Sawa. Nenda kajiandae. Usisahau kuchukua na mafuta.
Ukindo, mimi ni yule mganga mwenye maposa 62. Yule kipala mwana man kakutana na ngolo man. Nimempiga changa la macho. Hajawahi kufanyiwa wala kutendewa. Alitaka msukule yule binti ataka aishi naye. Sasa mimi nimempelekea mwanaume. Kazi anayo. Atachokikuta hatuamini machoni mwake. Sasa na vile vile nimekuja hapa Zomoni nikupeleke kule milimani nikakukabidhi ule uganga. Zoezi langu ndo leo. This okay? Sitaki usite, sitaki utishike. Nyani ngwengwe ya Pangulu man Buffett, you are last man together for me Kolongaze Chones. Natakiwa twende nikakupe uganga kule milimani kutokea Bombomu Kisarawe kwa Limboa. This okay? Twende unifuate.
Mama we, mama we. Yeah, mama we.
Mkuu, mbona kuja ghafla?
Kuna jambo limenileta.
Jambo gani?
Ni kuhusu Nyani Ngwengwe na Ukindo. Nyani Ngwengwe amemchukua Ukindo anampeleka milimani kwa ajili ya kumkabidhi mikoba. Kwa hiyo mimi na wewe tunahitajika tukawazuie haraka. Haina haja kumsubiri Bigi Misondo wala yeyote. Umenielewa?
Sawa.
Haraka.
Kizabi zabina. Nilijua tu kama mtakuja. Mna kielele kama mchele kitumbo. Sasa leo sijui niwapige mapigo gani? Mapigo ya kachori au mapigo ya bwimbwi? Maana nina hasira kali. Mizimu yote ananitegemea mimi. Nimpelekee Ukindo akapewa uganga. Sasa mmejileta itakuwa vizuri. Nishaupaka toka alfajiri. Na wapa muhangaike nao. Bado wewe una miguu kama unachomea mageti. Nikupe uhangaike nao.
Imekuleta nini?
Nimekuja kuhakikisha kazi yako unayofanya isifanyikiwe.
Oh. Naona kuja kujaribu tena, si ndio?
Naona umesahau kilichokukuta mara ya kwanza eh? Unajisaulisha.
Aha. Wewe umeshaona ulivyo mwanzo ukapata, labda sasa hivi umedevelop unataka kunitambia. Hivyo nafika siku inakuwa Ijumaa eh?
Labda ujaribu bahati yako.
Oh, kumbe. Oh, unajiamini.
Ukindo, kama nilivyokuambia awali, hupaswi kuogopa. Upo na mimi. Umeona ili eneo lote unaloliona? Hii ni himaya yangu mimi, na hapa ndipo ninapoishi.
Unaishi na nani hapa?
Hupaswi kujua kwa sasa, ila ikifika muda utajua. Unachopaswa ni kunifuata kile mimi ambacho nakuelekeza. Usijali, nina nguvu za kutosha na nina nguvu za kukulinda pia, ila nitakupa masharti.
Masharti?
Ndiyo, na ni lazima uyatimize.
Ni masharti gani?
Usijali kuhusu hilo, nitakwambia muda ukifika. Karibu kwenye himaya yangu. Nadhani huu ni muda maalum wa mimi na wewe kukaa chini. Nahitaji unisikilize kwa umakini sana. Ondoa hofu. Mimi sina lengo baya na wewe. Unapaswa kufahamu ya kuwa hayo yote unayoyafanya au hao wote ambao wanakuzungusha wanakudanganya tu, lakini mtu mmoja ambaye anaweza kutimiza azima yako wewe ni Nyani Ngwengwe. Unatakiwa kuwa mganga, lakini wa kukukabidhi uganga huo ni Ngwengwe tu na si kiumbe au binadamu yoyote yule. Watakudanganya tu, kukupa nguvu, kukufanya hivi, lakini wa ukweli ambaye anaweza kukukabidhi wewe uganga ni Nyani Ngwengwe tu. Na kwa sasa Nyani Ngwengwe amefungiwa.
Amefungiwa?
Ndiyo, yupo kifungoni kwa sasa na hawezi kukupa msaada wowote kwa sababu yuko kwenye kifungo.
Na amefungiwa na nani?
Nyani Ngwengwe amefungiwa na yule jini anayejiita Amina. Yule ni jini wa kichawi ambaye hahitaji wewe utimize matakwa yako. Hivyo basi, mimi nahitaji nikupatie nguvu ili uweze kwenda kumtoa Nyani Ngwengwe.
Sawa, nitashukuru sana. Naomba unipatie hizo nguvu nikamkomboe Nyani Ngwengwe.
Mimi naweza kukupatia nguvu, lakini pia nina masharti yangu ambayo unapaswa kuyafuatisha. Je, upo tayari?
Niambie, ni masharti gani haya?
Umeuona huu msitu? Umeiona hii himaya? Imeishi kwa kipindi kirefu bila kuwa na mfalme.
Mfalme? Unamaanisha nini?
Mimi ni malkia wa hii himaya. Nimekuchagua wewe ndio uwe mfalme wa hili eneo lote.
Mimi? Kivipi?
Wewe ndio nimekuteua uwe mfalme wa mji huu au himaya hii. Na endapo utakubaliana na hilo, Basi mimi nitakupatia nguvu ambazo zitakufanya wewe ukamtoe Nyani Ngwengwe alikofungiwa ili aweze kukukabidhi kile ambacho unapaswa wewe kustahili.
Nimekuelewa. Ninatakiwa kufanya nini katika hilo?
Kitu ambacho unatakiwa kukifanya ni kufuatisha yale masharti ambayo mimi nitakupa. Endapo utanioa, basi sitoruhusu au sitopenda uwe na mahusiano ama ndoa ukiwa duniani. Na unatakiwa kufahamu kitu kimoja, mimi sio binadamu wa kawaida. Usiogope na kusisitizia, hutakiwi kuwa na ndoa wala mahusiano. Ukiwa tayari utaniambia nikupatie nguvu kwa ajili ya kwenda kumuokoa Nyani Ngwengwe ili aweze kukusaidia kufikia malengo yako.
Mama we, mama we. Yeah, mama we.
Mbona umenikimbia?
Sijakukimbia wewe, ila nipo kwenye harakati zangu za kumtafuta Ukindo.
Na mimi nipo kwenye harakati hizo hizo za kumtafuta huyo Ukindo. Ila ngoja nishughulike kwanza na wewe, alafu nitamtafuta huyo Ukindo.
Sawa, naona umejipanga.